Tumekuja kuzindua mradi huu wa maji. Ni kielelezo tosha cha kwamba mama anatekeleza ahadi yake. Jambo la kwanza aliposhika madaraka alisema nahakikisha kama inavyoelekeza katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, 95% piga ua garagaza, iwe mvua iwe jua, maji lazima yapatikane mpaka mwisho wa 2025. Maji ya mijini yawe 95%, maji vijijini yawe 85% na kwenda juu. Leo hii tuna maji 69%. Meneja wa mkoa ametuambia tukikamilisha uzinduzi wa miradi hii tulionayo sasa hivi tutakuwa na maji 72.8%, ni kama 73%. Kwa maana hiyo mwaka huu ni mwaka 2022 tunafikia 72%. Kwa hivyo ni wazi mpaka ifike 2025 tutapita hata makisio ya ilani inavyoelekeza ya 85%. Rais Samia oye! Lakini amefanya makubwa sio tu katika uzinduzi wa hii miradi ya visima hivi tunavyoviona. Leo hii kila mkoa utakuwa na gari la kuchimba kisima, si ndio? Meneja tarudi, si ndio? Kwa mara ya kwanza mikoa yote ya Tanzania. Sisi zamani tulikuwa tunakodisha magari ya wafanyabiashara wanakwenda kuchimba kisima, na ujue kila mita ina gharama yake. Sasa na sisi maeneo yetu ya Uyui, Urambo, unaweza ukafika mpaka mita 150 mpaka 170 hujakuta maji. Hapo umeshapiga zaidi ya milioni 25. Kwa hekima za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kupitia zile fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, hakujenga tu madarasa ya sekondari na shikizi, la hakujenga tena zahanati na kupeleka fedha katika vituo vyetu vya afya na hospitali yetu ya Kitete, alipeleka fedha katika miradi yetu ya maji, na ndio maana kupitia fedha zile tutanunua magari, kila mkoa utakuwa na gari lake la kuchimba maji. Rais Samia oye! Kwa hivyo tuna uhakika hii ya kubahatisha tulikuwa tunayo kwa sababu ya kuangalia gharama. Unachimba unakosa, unaenda mbele unatafuta tena uchimbe, itakuwa imepitwa na wakati. Lakini sio hivyo, vifaa vya kupima maji katika mtihani mkubwa ni kupata kifaa kitakachopima maji, kujua hapa kuna maji na tunatakiwa tuchimbe kiasi gani kwenda chini. Masuala ya maji, ndugu zangu, na hasa wakina mama, kwa kweli itafika muda tutasahau, tutafunga huo ukurasa. Rais Samia oye! Mimi nawaambia sisi tutashirikiana na diwani wenu kama ambavyo mkuu wa wilaya ameendelea kushirikiana na nyinyi, na lile swala lolote ambalo mkuu wetu wa wilaya atalileta kwamba ni changamoto kwa Uyui, sisi tutahakikisha tunalifikisha mbali, kama ni swala ambalo hatutakuwa na majibu nayo. Lakini niseme tu kwamba Uyui ni wilaya kubwa katika wilaya kubwa Tanzania nzima, lakini mkuu wa wilaya ameuweza wilaya, ameiweza wilaya hii, anazunguka pande zote, lakini ni wilaya ambayo nadhani inaunganisha karibu wilaya zetu zote. Leo mimi nilikuwa sijui kwamba mnaungana pia na Kaliua. Sasa barabara, changamoto ya hii barabara ya kuunganisha wilaya kwa wilaya pia ni swala ambalo na sisi tutalifikisha juu ili tuone kwamba tunaweza pia kupata barabara hii ambayo itawaunganisha na nyinyi katika masoko, katika fursa mbalimbali.